Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tena mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza wakati huu. Nataka tujaribu kukiangalia kitu fulani hapa kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo 24 hapo na ule mstari wa 35 ambayo inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mtu wa Mungu, watu wa Mungu wengi sana wanajua labda kilichosemwa hapo kwamba maneno ya Mungu ambayo hayatapita labda ni Biblia, ni makaratasi, ni zile kurasa ambazo zimeandikwa kwenye Biblia ndicho, au zile kurasa, zile pepa ambazo zimeandikwa kwenye Biblia kwamba ndizo ambazo Biblia imezungumzia kwamba hazitapita. Biblia iliposema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe, yaani kwamba kile kilichozungumzwa mule kwenye Biblia au yale maandiko, maneno yaliyotamkwa kwenye Biblia au kusemwa kwenye Biblia, hayo ndiyo ambayo Biblia imesema maneno yangu hayatapita kamwe. Yaani nikiwa na maana hii hapa kwamba neno la Mungu kitu cha kwanza ni wema, yaani ule wema ni neno la Mungu. Kitu kingine kwamba mtu kuwa na furaha, mtu kuwa na amani, mtu kuwa na uzima, afya njema, hilo ni neno la Mungu. Alafu mtu kutenda wema kwa mwingine. Kiufupi tu, yani Mungu alichokizungumza kwamba ambacho hakitapita, yani ni ubinadamu na kutendeana mema. Hicho ndio neno la Mungu ambalo Biblia imesema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita. Halitapita kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu ni kutenda wema. Neno la Mungu ni kufanya vizuri kwa mtu mwingine, ni kutenda vizuri kwa mtu mwingine. Neno la Mungu ni ubinadamu. Sasa hicho ni kitu ambacho hakitapita, yaani kwamba uovu utapita, ubaya utapita, yaani matendo mabaya na mambo yote maovu yatapita, lakini wema na matendo mema havitapita, hivyo vitadumu, vitaendelea milele. Ndio maana anasema kwamba mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe, yani milele yote halitapita neno la Mungu. Yani ni vitu ambavyo havitaweza kuondoshwa. Wema, uzuri wa namna zote, amani, furaha, yani ni vitu ambavyo havitaondoshwa kamwe. Hivyo vitu vinahitajika viendelee kuwepo kwa mwanadamu ili mtu aendelee kuufurahia utu, kuufurahia ubinadamu, kwa sababu ndo maana Mungu alisema kwamba, Biblia inasema kwamba upendayo kutendewa wewe ndio unatakiwa uyatende kwa watu wengine. Manake kile kitu ni ubinadamu, kile kitu ndio neno la Mungu lenyewe. Kwa hiyo kile kitu hakitapita, yani lile jema halitapita. Kwa hiyo Biblia inavyosema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe, yani manake vyote vitapita, mbingu na nchi vitapita, lakini ubinadamu, utu au utendaji wa mambo mema, kutenda mema, hicho ni kitu ambacho hakitapita kamwe, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu duniani ili aishi kwa mema tu na sio kwa mabaya. Kwa hiyo shetani alichokifanya, alikuja kumdanganya mwanadamu na kumrubuni mwanadamu ili mwanadamu aingie kwenye ubaya, aingie kutenda ubaya. Sasa watu wa Mungu, ni kwamba Tunachohitajika au lengo la kuabudu, lengo la kufanya ibada, lengo la kuomba, lengo la kumwamini Mungu ni kuepuka kwenye ubaya na kwenda kwenye neno la Mungu ambalo ni matendo mema. Na ndio maana Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo inamwelekeza mwanadamu kuacha ubaya na kuishi katika mambo mema na kutenda matendo mema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, ujue ya kwamba wema, ubinadamu ndio neno la Mungu, na ndio maana kuonyana, kuelekezana, kukemeana ndio neno la Mungu. Neno la Mungu sio kuambiana tutaenda mbinguni, sio kuambiana tu tutaenda mbinguni. Neno la Mungu sio kuambiana tu kwamba mtabarikiwa, mtavunjiwa laana. Hapana, neno la Mungu ni kukemeana kwenye mabaya na kuelekezana kwenye mema. Hilo ndio neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.